Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa hii ni ya usajili kutoka Simba Sport Club. Kama tunavyojua, ligi kuu ya NBC Premier League tayari imeweza kufikia ukingoni na sasa kilichobaki ni vilabu mbalimbali vimeshaanza kufanya maboresho ya vikosi vyao kwa kuanza kusajili wachezaji mbalimbali kuelekea msimu ujao. Vivyo hivyo Simba Sport Club tayari imeshaanza kufanya maboresho hasa katika ile maeneo ambayo yalikuwa na madhaifu katika msimu huu uliopita. Taarifa iliyopo ni kwamba Simba wataenda kusajili wachezaji katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la viungo wakabaji na katika eneo la mabeki wa kati, na ripoti inasema hapo ndo Simba wataenda kubezi katika usajili huu. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Simba Sport Club kupitia maskauti wa timu hiyo tayari wameshatua katika taifa la Uganda na kuweza kumfuatilia nahodha wa klabu ya SC Villa, ambapo SC Villa kwa sasa ndo wapo juu kabisa katika msimamo wa ligi kuu ya huko Uganda. Sasa ni kwamba Simba Sport Club inamfuatilia mchezaji huyo ambaye ni nahodha kwa sasa wa timu hiyo ya SC Villa anayejulikana kwa jina la Kenneth Semakula. Kenneth Semakula amezaliwa mwaka 2001 na mpaka sasa ana umri wa miaka 21. Semakula amewahi kuvichezea vilabu mbalimbali vya nchini Uganda kabla hajatua ndani ya kikosi cha SC Villa, na baadhi ya vilabu ambavyo ameshawahi kuvichezea ndani ya Uganda ni Busoga United, Bidco Build FC, na alijiunga na SC Villa mwaka 2021 2022 na ameweza kuisaidia SC Villa kwa sasa kuwa katika topu ya msimamo wa ligi kuu ya huko Uganda. Ukiachana na level ya vilabu pia Semakula amewahi kuichezea timu ya taifa katika ngazi tofauti. Semakula amewahi kuichezea Uganda, timu ya taifa ya Uganda katika level ya under 17, yani chini ya miaka 17, ambapo alicheza michezo 7 na kuweza kufunga magoli mawili. Baadaye pia aliweza kuichezea timu ya Uganda ya chini ya miaka 20 ambapo alicheza michezo 6 na kufunga goli moja. Mwaka 2022 ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza timu ya taifa ya Uganda, timu ya wakubwa, ambapo jumla hadi sasa amecheza michezo 9 na hajafunga goli lolote. Hii inaonyesha kwamba Semakula ni mchezaji mwenye profile kubwa, kwa maana kupata namba katika kikosi cha Uganda sio kitu kidogo. Kama tunavyojua kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ni kikosi chenye ushindani mkubwa. Semakula uwanjani anatumia mguu wake wa kulia na nafasi anayocheza uwanjani ni kiungo mkabaji. Pia ukiachana na nafasi ya kiungo mkabaji, pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati na beki wa kulia. Kiungo huyu raia wa Uganda inasemekana atakuja ndani ya Simba Sport Club kuungana na viungo wakabaji wengine waliopo, na taarifa iliyopo ni kwamba huenda kiungo mkabaji mmoja wa kimataifa akaachwa ili aweze kupisha usajili wa Kenneth Semakula. Taarifa zilizopo ni kwamba mazungumzo binafsi kati ya mchezaji na timu ya Simba Sport Club yameshakamilika na kinachosubiriwa sasa ni yeye aweze kumaliza mkataba wake, ambapo mkataba wake unamalizika mwishoni mwa mwezi huu na mwishoni mwa msimu huu. Hivyo mchezaji huyu atakuwa ni free agent na hiyo itakuwa ni rahisi kwa Simba Sport Club kuweza kunasa saini yake kama mchezaji mwenyewe atakuwa ameridhia. Katika eneo la viungo wakabaji kwa sasa ndani ya Simba Sport Club kuna wachezaji watatu wa kimataifa ambapo yupo Fabrice Ngoma, yupo Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté. Basi miongoni mwa hawa wachezaji watatu inasemekana kama Kenneth Semakula ataenda kusajiliwa ndani ya Simba, mmojawapo anaweza kwenda kuachwa ili apishe nafasi hiyo ya usajili. Basi kama mambo yataenda kama viongozi wa Simba wanavyotaka, tutarajie kumuona Kenneth Semakula ndani ya jezi ya Simba Sport Club katika msimu ujao. Je, wewe kama mwana Simba au kama mdau wa soka unaonaje usajili huu wa Kenneth Semakula? Je, Simba iendelee kumfuatilia mchezaji huyu au Simba ikazidi kutafuta wachezaji wenye profile zaidi kumzidi Kenneth Semakula? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.